Unapomsikia Santa Claus ama Father Christmas, unamuona mzee mwenye ndevu nyeupe, mavazi mekundu na kitambi kikubwa kilichojaa zawadi. Lakini umewahi kujiuliza swali, Santa Claus ni nani? Safari ya Santa inaanzia karne ya 4 kwa mtu mmoja aliyeitwa Mtakatifu Nicholas, askofu kutoka eneo la Mira, katika eneo ambalo leo hii liko nchini Uturuki. Nicholas alijulikana kwa kuwa mtu mkarimu mno, hasa aliyewasaidia watoto na familia masikini kwa siri. Ndiyo, kwa siri. Si kama zama hizi zetu ambazo wahisani huambatana na kamera kabisa ili kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii. Hapo ndipo dhana ya kutoa zawadi kwa upendo ilipoanzia. Karne nyingi baadaye, habari za Mtakatifu Nicholas zilisafiri hadi Ulaya Kaskazini. Huko ikachanganyika na mila za kale za majira ya baridi, hasa katika mataifa yale ya Waskandinavia, zilizoamini kuwa viumbe waliokuwa wakileta baraka wakati wa baridi kali. Nchini Uingereza akazaliwa muhusika mwingine aliyeitwa Father Christmas. Tofauti kabisa na Santa Claus wa enzi za leo, Father Christmas hakuwa muhusika wa watoto pekee, bali ishara ya sherehe, furaha, chakula kingi na kusherekea mwisho wa mwaka kwa pamoja. Mwonekano wa Santa Claus wa kisasa ulianza kuundwa Marekani katika karne ya 19. Mchoro maarufu wa mwaka wa 1823 ulimpa Santa sifa za kuteleza kwenye theluji na sleji, kulishwa na paa na kuingia katika majumba ya watu kupitia bomba la moshi wakati wa usiku. Baadhi ya wanahistoria wanaamini kuwa Santa Claus ana sifa zinazofanana na zile za mungu wa Kinashe Odin miongoni mwa wapagani, ambaye alielezwa kuwa mzee mwenye ndevu nyeupe, baba wa wote, aliyeruka angani juu na farasi mwenye miguu 8 wakati wa sherehe ya majira ya baridi. Lakini taswira tunayoifahamu leo, mzee mnene mwenye tabasamu, suti nyekundu na mkanda mweusi, ilikuzwa zaidi karne ya 20 kupitia matangazo ya biashara, hasa ya kampuni moja ya vinywaji kutoka Marekani. Leo Santa Claus na Father Christmas ni mchanganyiko wa imani ya Kikristo, historia, utamaduni na biashara. Je, kwa maoni yako, Santa Claus wa leo ni ishara ya ukarimu wa kweli au ni chombo cha kukuza manunuzi hususan kwa watoto katika msimu huu wa mwisho wa mwaka? Tuandikie maoni yako hapo chini.